Kuhakikisha kwamba dawa ambazo zipo kwenye soko letu ni zile ambazo ni bora, ni salama na fanisi. Kwa kama sehemu ya kuhakikisha hilo, tuna jukumu kubwa sana la kufanya ukaguzi wa viwanda. Dawa zote zinatoka kwenye viwanda. Kiini cha dawa unachokiona sasa hivi kwenye maduka yetu ya dawa, maeneo yote ya usambazaji, ni kutoka viwandani. Kama dawa zinatengenezwa kiwandani. Dawa ikikosewa kutengenezwa kiwandani, itamfikia mtu wa mwisho ikiwa haifanyi kazi. Kwa mtu anaweza akafariki kama nilivyosema, au ina ubora ambao sio wenyewe.
Na pia tukienda kwenye viwanda, kama kuna dawa ambayo imegundulika nchini kwetu ina matatizo, labda imefanyiwa ubandia, kwa hiyo tukienda katika viwanda hivyo tunaenda kuthibitisha mifumo yao kama wanatengeneza dawa kwa kiwango ambacho kinatakiwa, yani good manufacturing practice.
Nadhani cha kuwashauri hawa kwanza wenye madispensary, wenye maduka madawa haya, hasa uchochoroni huko, itakiwa wafuatiliwe zaidi, kwa sababu unakuta mtu labda anachukua dawa, labda shika zitoa wapi, labda za magendo za nini, si unajua bwana. Unakuta mtu anafikishia mle, haangalii mlaji akila atapata madhara gani.
Sasa hivi kama hivyo unaona kuna madawa mengine yanakuwa yanapita pita, madawa feki yanaleta madhara kwa raia. Mtu anatumia anaanza kuota vipele. Kwa hiyo mamlaka ya TMDA wawe makini sana. Hii ujanja ujanja hii haifai.
Dawa ni kitu muhimu sana kwa binadamu, lakini dawa vile vile huwa inageuka kuwa sumu. Mtu akila dawa ambayo si yenye kuweza kutibia, basi hiyo inakuwa ni sumu, na sumu ni kitu hatari, inaleta athari kwa binadamu. Unawezekana usipate kwa muda huo huo, lakini ukapata kwa muda, kadri siku zinavyokwenda, basi zile dawa kemikali zikawa zinafanya nini, zinakuharibia wewe mfumo wako wa maisha au mfumo wako wa kuishi. Kwa hiyo vizuri kabisa hao TMDA wao cha kufanya kwamba kudhibiti zile dawa feki zisitumike.
Kutokana na uwepo wa viwanda ambavyo vimekuwa vikizalisha dawa na vifaa tiba kutokidhi baadhi ya vigezo na mwisho wa siku kuleta madhara kwa watumiaji wa mwisho, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa ajili ya lengo kubwa kabisa la kufanya ukaguzi katika viwanda ambavyo vimekuwa vikizalisha dawa na vifaa tiba nchini. Nikiripoti kutoka makao makuu ya TMDA hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.